Vipi mtu anaweza akamdhulumu Allah jalla wa ala? Pia sehemu ya tatu ambayo pia ni katika dhulm ni dhulmu linsani lirabbihi azza wa jalla, ni muislamu kumdhulumu mola wake. Hapa pia mtu anaweza akajiuliza, vipi mtu anaweza akamdhulumu Allah jalla wa ala? Atamdhulumu vipi? Atamdhulumu bishirki, kwa kumshirikisha Allah jalla wa ala. Unapomshirikisha Allah na hali ya kuwa Allah amekukataza usiwe ni mwenye kumshirikisha, hapa utakuwa tayari umefanya dhulma. Na shirki, ndugu zangu katika iman, ni jambo baya, ni jambo ambalo linamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo amelikemea Allah jalla wa ala. Muislamu hatakiwi kujiingiza katika masala ya dhulma ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo ushirikina imekuwa ni kitu cha kawaida sana katika jamii, na mara nyingi watu huwa wanamshirikisha Allah hapo anapoona mambo yake hayaendi vizuri, biashara zake haziendi vizuri, anakwenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kwenda kutengenezewa biashara zake. Lakini pia mara nyingi Waislamu huwa wanaingia katika ushirikina pale anapokuwa amekuwa na changamoto za kiafya, amekuwa ni mgonjwa, anaumwa. Yawezekana amekwenda hospitalini, amepima, anaambiwa hatuoni ugonjwa, au ugonjwa umeonekana lakini kila anapotumia dawa haponi. Atapata washauri, atapata watu wa kumwelekeza aende kwa waganga wa kienyeji akamshirikisha Allah jalla wa ala. Hii ni dhulma. Unapofanya ushirikina unafanya dhulma ya kumdhulumu Allah jalla wa ala katika jambo ambalo tayari amekwisha kukukataza. Ndugu zangu katika imani, hayo ndiyo maeneo matatu ambayo dhulma inazunguka. Kwa hiyo mtu anaweza akajidhulumu mwenyewe kwa kufanya maasi na madhambi, au kwa kuacha kufanya yale ambayo ameamrishwa na Allah jalla wa ala akaacha kuyafanya, basi hapo anajidhulumu yeye mwenyewe.